Ni uzinduzi rasmi wa hamasa za wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na hapa ni moja kati ya maeneo ambayo pilika pilika zake, kelele, lakini pia sauti hazijawahi kuisha. Iwe mchana iwe usiku, pilika pilika zipo za kutosha. Hapa ni Buguruni Sheli ambapo zile hamasa rasmi za mnyama zinaanzia hapa kuelekea Vingunguti ambapo ndo itakuwa kitovu cha hamasa siku hii ya leo. Ni kile kispika kinarejea rasmi kuelekea siku ya Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club, ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, akimwalika ASEC Mimosas. Watu hawa wababe kutoka Abidjan kule Cote d'Ivoire, mabingwa wa ligi ya Cote d'Ivoire, lakini wababe katika ligi husika. Wanakuja Tanzania wakiwa na rekodi isiyokuwa nzuri katika dimba la Benjamin Mkapa. Mara hii wanakuja kufanya nini? Mnyama anaianzia hamasa nje ya uwanja kuelekea siku hiyo ambayo wanatamani iwe siku kubwa kwa mashabiki wa soka kwenda kushuhudia furaha ikirejea pengine baada ya tarehe 5. Mpenja TV tupo hapa kukuletea kila ambacho kitajiri kuanzia mwanzo wa hamasa hii mpaka kuelekea Vingunguti. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niko sambamba na Bruno Kalolela. Tunapewa udhamini mnono na Mapembe Lukago, wasafishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania. Hivi sasa wana ile door to door delivery, unapokea mzigo wako nzuri. Nashuka chini na kwenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao tayari wapo hapa Buguruni Sheli kuianza safari kile kispika kuelekea Vingunguti ambao hii leo wanasema twendeni kinyama. Karibu tukazungumza na mashabiki wa Simba mnyama, waniambie wana nini cha kuzungumza.
Niko safi kabisa.
Bana, mapema sana Buguruni Sheli, kispika kinaanzia hapa mpaka Vingunguti.
Ndio, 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 ndio.
Itakuwa ni siku ya namna gani kwa matarajio yako mpaka tunafika kule Vingunguti?
Nafikiri kama unavyoweza kuona watu wamekuja hapa wamekamilika na nini, nafikiri shangwe, burudani, nini, kila kitu kitakuwa fresh. Yeah, na ndio maana unaona watu wamekuja mapema. Na hapa ni kama tu wanajiandaa, tunaelekea huko nani Buguruni.
Kata nasema wana Simba mmepoa tayari mapema.
Kwa nini?
Sio ni shangwe shangwe lile.
No, si bado muda bado. Tulisema saa 4, muda bado. Kwa hiyo shangwe litaanzia hapo, utaona mwenyewe. Yeah, tuko fresh.
Hizi hamasa zote ni kwa ajili ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas, unavyomtazama akija Bongo hapa kwa haraka haraka unaona itakuwa ni mechi ya namna gani?
Tumejaribu kuwafuatilia, sio kwamba ni timu mbovu, ni timu nzuri, na sisi tumeshajiandaa kikamilifu kwa sababu lengo kubwa kabisa ni kutafuta pointi 3. Kwa hiyo nafikiri Simba wameshajiandaa, wana muda wa kutosha, wachezaji wote wako fresh na nini. Kwa hiyo tunasubiri Jumamosi tuweze kummaliza tu.
Mweze kumaliza.
Yeah.
Kikuji, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Upo vizuri?
Haina noma kabisa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi, wanasema bila kuchoka.
Wanasema twendeni kinyama.
Kinyama, yani kiunyama mwingi yani. Ukisikia kiunyama yani watu wanaenda kibabe yani.
Mtu ambaye haelewi twendeni kinyama maana yake ni
Yaani kiunyama ni kwamba yani kwenye mapambano unapoamua kwenda kwenye mapambano unaenda kabisa, unaenda ukiwa na nguvu zako zote, ukiwa yani umetimia kila kitu. Kwa hiyo ndo ukisikia unyama mwingi, sio kwenda mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, unaenda moja kwa moja kwa sababu unajiamini, ndio maana unyama mwingi.
unaingiza miguu yote. Bwana, wageni rasmi ndio nyinyi siku ya Jumamosi.
Ndio. Na tuna tuzo yetu.
Na mna tuzo yenu ya EFL.
Yeah, Afrika hiyo.
Sasa hii si ligi ya mabingwa.
Yaani ukishaambiwa tuzo ya mashabiki bora Afrika, ujue mpira wa miguu ni mali ya FIFA, ni mali ya CAF, ni mali ya TFF. Kwa hiyo tukio lolote la mpira wa miguu haijalishi ni mashindano gani, lakini ni mali. Ndio maana wale akasema mashabiki bora wa Afrika, kwa sababu yale mashindano pia ni mashindano bora ya Afrika. Kwa hiyo sisi ndio mashabiki wa nyama zaidi. Kwa hiyo tulistahili ile tuzo. Kwa sababu mi kuna siku nilifanya interview na Mpenja pale Ndola. Nilimwambia kabisa kwamba katika mashabiki wastaarabu duniani ni mashabiki wa Simba. Kwa sababu sisi tunaingia uwanjani, tunajaza uwanja, tunafanya kila kitu, lakini utasikia vurugu. Na ndio kitu ambacho CAF wenyewe wameona pale. Wamekuja wataalamu wa mpira wote, wakina Mzee Venga, wakina nani, rais wa FIFA yule Infantino, Collina mwenyewe alikuwepo pale. Lakini hujaona hata mtu aliyerusha chupa uwanjani, na tumejaza uwanja na kwa pesa, yani sio fungulia dogi kama kule South Africa Mamelodi wale. Kwa hiyo sisi lazima tuna haki ya kupewa ile tuzo, na ni tuzo ambayo tunataka rekodi yake iendelee. Ndio maana wanatuona hapa tunajiandaa Kwenda kufanya mambo yetu ambayo tumezoea. Unajua mashabiki wa Simba utamaduni wetu kwanza ni kuvaa jezi, utamaduni wetu ni kuingia uwanjani. Yaani hilo ndio utamaduni, sio yani sio jambo la kuambia.
Namba moja hiyo.
Na ndio maana umeona leo hapa tunaanza zile hamasa zetu ambazo umezizoea zile za kukumbushana. Unajua kwa nini tunafanya hizi? Sio kama kila mtu ana simu janja, sio kama kila mtu ana simu. Kwa hiyo unapopita hivi kuna mtu ambaye labda hajui ratiba ikoje na nini, unamwamsha. Anakumbuka wajibu kwenda kuendeleza rekodi, kwa sababu rekodi yetu ile ambayo tumepewa na CAF tunataka iende, yani tunavunja wenyewe.
Okay, yani baada ya kupewa ile tuzo mtakuja muivunje nyinyi wenyewe.
Yani rekodi huwa tunaziweka tuvunje wenyewe, kwa sababu hata swala kujaza uwanja wa Mkapa pale, rekodi yetu sisi kujaza uwanja kabla ya siku kadhaa, ikaja kabla ya masaa kadhaa, ikaja yani mpaka uwanja unajaa, mpaka wanatangaziwa kama tiketi hamna kabla ya siku tatu. Unajua sio jambo dogo, ule uwanja ni mkubwa sana. Kwa hiyo sisi mambo yetu huwa tunafanya yani ambayo tunataka tuvunje sisi, sio kwa ajili ya mtu mwingine, tunafanya kwa ajili yetu sisi.
Kuna wengine lakini nao wanaingiaga wengi sana.
Inategemea, ndio maana nakwambia kuna fungulia dogi. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wanakuja wengi uwanjani, lakini wanakuja kwa staili gani?
Kuna fungulia mbwa.
Hujai kuona watu wanafunguliwa, wanapanda mageti. Yaani ukishaona kabisa mtu anaingia uwanjani hata kwenye shughuli, chakula cha kununua huwezi ukaingia kwa kufakamia. Lakini ukishaona mtu kwenye chakula anakimbilia sahani, sijui anaminyana, ujue hapo kuna shida hapo. Lakini target yetu kubwa kuelekea mechi hii hapa kesho kutwa, tunacheza na timu ambayo ni wenzetu wakubwa, nani wale ya ASEC Mimosas wale. Ni timu kubwa, tumeona wanatoa wachezaji wazuri, wakina Victoria na Adebayo wametoka pale, kuna Karim Konate.
Ya, usimsahau yao Kwase Otola.
Sawa. Huyo nasema sawa kwa sababu anakocheza yani ni sehemu ambayo mi siwezi kuongelea.
Mbona umesema yeye sawa?
Unajua mtu ukiwa yuko chini yako huwezi ukamzungumzia, unaongelea maeneo kama Ufaransa, nani yule yuko Salzburg yule, Karim Konate yule. Kwa hiyo ni timu ambayo inazalisha vipaji sana. Ila sisi target yetu sisi hatuangalii kwamba wanazalisha vipaji au ni vibonde. Target yetu sisi ni kufika yale malengo ambayo tumejiwekea. Malengo tuliyojiwekea ni yapi? Kuanzia nusu finali kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Ndio kitu tunajadili.
Sawa sawa. Dadangu yule Aubin Kramo Kwame nimemtoa pale pale ASEC Mimosas. Watu walitegemea pengine angekuwa yupo vizuri leo, angekuwa anaonyesha mbinu kwamba bwana hawa sisi tulikuwa tunapiga hivi tunapiga hivi. Lakini all in all yupo mnyama, yupo pale Msimbazi. Leo hamasa inaanzia hapa Buguruni Sheli. Matarajio yako ni nini kwenye hichi ambacho mnakwenda kukianzia hapa?
Kwanza nirekebishe kidogo. Unajua siku zote hamasa tunaanza leo, lakini Simba kama Simba kama mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club siku zote tunaambiwa hatunaga jambo dogo. Alafu ukimuona mnyama ameanza jambo lake ujue hana kitu kikubwa ambacho kinakuja mbele yake. Kwa hiyo ukija kuangalia sisi kama mashabiki na wanachama, uongozi umeamua leo tuanze hamasa tarehe 22. Ni hamasa ya kuelekea mchezo wetu pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Nadhani tarehe 25 tunaenda kucheza na ASEC Mimosas. Ni timu kubwa tunawaheshimu, lakini mbele ya Simba Sports Club hata ukiwa mkubwa nani, ukifika pale lazima ukae. Wameshakuja timu kubwa, tumeshacheza na wachezaji ambao wenye majina huko Ulaya wanafahamika, lakini wakija Benjamin Mkapa lazima wakae. Utaona kwa nini Simba ana ubora mkubwa kiasi hicho, na ndio maana Simba mpaka sasa hivi barani Afrika ameshika nafasi ya 8. Utakuja kujua sio kama ameshika tu hivyo hivyo watu wanavyojua, ameshika kwa sababu ya heshima aliyokuwa nayo na heshima ya timu yetu sisi ya Simba Sports Club. Ukiangalia Simba ina jina kubwa mpaka kiasi kwamba ukiangalia mpaka sasa hivi mashabiki tunatamba kwa sababu sisi wenyewe mashabiki ni mashabiki bora barani Afrika. Shabiki bora anatoka wapi? Ni ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo. Tukija kwenye swala la Aubin Kramo, ni mchezaji wetu mzuri, mchezaji mwenye viwango, tulimchukua huko na timu yake ambayo ndio inapambana na sisi kesho kutwa. Tulitamani kumuona Aubin Kramo kwenye kikosi, lakini ndio hivyo, tunafahamu ana injury, bado yuko nje ya mapumziko kidogo. Akirecover atarudi, atatuonyesha kiwango chake ambacho sisi tuliamua kumsajili yeye aje aitumikie Simba Sports Club. Uwezo wake ni mzuri, hatuwezi kukatishwa tamaa kwa sababu amepata injury. Kikubwa ameshapatiwa matibabu, analikava, atarudi kwenye mchezo. Mimi napenda kuambia mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wasikatishwe tamaa na chochote. Maneno ya mitandaoni yapo tu. Hayo ni maneno ambayo hayawezi kukufanya wewe leo uikimbie timu yako. Hayo ni maneno ambayo hayawezi kukufanya wewe leo uione Simba mbovu. Hapana, sisi Simba ni ya kwetu. Tuliamua kuipigania kuanzia chini mpaka juu. Ikianguka ni yetu, ikinyanyuka ni yetu. Kwa hiyo sisi ndio maana tunaambiwa shabiki bingwa ndo sisi Simba Sports Club.
Ndio nyinyi. Bana, hamjawahi kukata tamaa.
Hatujawahi kukata tamaa na Simba yetu. Hatujawahi kukata tamaa.
Nakubali sana bana, mimi nikutakie hamasa njema, si ndio? Leo si ndio mwendo wa kispika?
Asante. Kama kawaida yetu.
Kanyimbo kamoja bana.
Ni wale wale wana Simba, ukisikia kelele mnyama na jambo lake, wanangu kelele mnyama na jambo lake.
Bwana, ukisikia kelele mnyama na jambo lake. Buguruni Sheli moja kwa moja hiyo mpaka Vingunguti hii leo. Kispika kinaanza rasmi. Wale wababe kutoka kule Ivory Coast watakuja hapa 25 tarehe katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kukutana na hawa mashabiki ambao wenyewe wanasema twendeni kinyama. Tupo hapa Mpenja TV kuonyesha vile ambavyo Simba hii leo wanakwenda kuanikiza siku yao ya kuhamasisha wanalunyas kwenda uwanjani. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nipo sambamba na Bruno Kalolela.